Tunaanzia na ukanda wa Gaza huko Mashariki ya Kati, ambapo tathmini mpya iliyofanywa na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP imethibitisha wasiwasi wa kuendelea kuwepo kwa viwango vya njaa, ambapo asilimia 96 ya wananchi wanakabiliwa na uhaba wa chakula. Ripoti hii mpya imeonyesha hali kuwa bora kidogo kwa sasa ikilinganishwa na mwezi Machi mwaka huu, na hii imechangiwa na kuboreshwa kwa usambazaji wa misaada ya kibinadamu. Leo ni siku ya mabaharia duniani, ikibeba maudhui ya kuangalia usalama wao kazini. Katika ujumbe wake kwa siku hii, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaka kukomeshwa kwa vitendo vya kiharamia vya meli kutekwa nyara na kueleza kuwa mabaharia hawapaswi kuwa waathirika wa migogoro ya kijiografia na kisiasa. Na ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO imeonyesha vifo milioni 2.6 kwa mwaka vinachangiwa na unywaji pombe, hii ikiwa ni asilimia 4.7 ya vifo vyote duniani na vifo 600,000 kwa matumizi ya dawa za kulevya. WHO imebainisha kuwa kati ya vifo hivyo wanaume wanaofariki dunia kwa sababu ya pombe ni milioni 2 na kwa sababu ya dawa za kulevya ni 400,000.